Hali ya taharuki na vilio vimeibuka katika kata ya Kyeri wilayani Arumeru mkoani Arusha baada ya mwanamke anayejulikana kwa jina la Tumaini Mwambapa kuondolewa na aliyekuwa mume wake Bariki Mwambapa katika nyumba alikuwa akiishi kwa madai ya kwamba ni kutekelezwa kwa amri ya mahakama iliyoamuru nyumba hiyo iuzwe ili wagawane mali baada ya kupeana talaka.
Ni lazima nyumba iuzwe tuhamie Mbeya. Hata mke wangu sasa hivi akitaka.
Anasema nenda Mbeya kutafuta maisha na tukaa na amani kabisa. Yani ile amani yani ya kabisa amani, tukaa na amani kabisa. Akasema nenda kutafuta ili tuendelee kusolve maisha. Aking'ang'ana tu kuuza hii nyumba, anataka kuuza nyumba, anasema anataka nipate mtaji ili apate mtaji na mama yangu. Tulienda mahakamani, tukafika tulienda mahakamani, mahakama ya mwanzo, yani sintofahamu ikafanyika hapo kabisa. Yani kwa sababu huyu baba tulikuwa na amani, akanipa talaka yani pasipo huyu Yesu wangu nisaidie. Huyu alinipa talaka eti kwa sababu nimekataa kuuza nyumba. Akaamua kunipa talaka kwa sababu nimekataa kuuza nyumba. Sijafuata matakwa yake aliyokuwa anataka. Na mimi nilikuwa namshauri na kwamba hii nyumba tusiuze. Mimi ni mke wako, hata tuhamie Mbeya. Hivyo hivyo tuiache nyumba ili ipate kukodisha tupate hela, kwa sababu sisi sio wafanya kazi, hatuna hata pension huko kuzeeni. Nikamwambia tuache hii nyumba tusiuze. Ndo akaanza kusema mimi hilo sikubaliani na wewe, bora tu ukubali nyumba iuzwe alafu tugawane hiyo hela. Tugawane hiyo hela. Alafu ilisema kana kwamba ndoa ikishavunjika. Ndoa ikishavunjika, kuona hizo mali mnaweza mkagawana, lakini Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu. Siko tani, maana hatujui mahali pa kuiweka familia, hatujui mahali pa kuiweka familia. Ameondoka ni miaka 7, ameondoka ni miaka 7, hatujui mahali pa kuiweka familia. Tuna watoto watatu. Tuna watoto watatu. Tuna watoto watatu. Hata sijui mahali tunalala, hatujui. Ni mara bila natufukuza vyombo vingine akaviacha huko ndani. Ananifanyia tu figisu za chini chini, hata akieleweki kabisa kitendo tukifanya. Na kesi sio kwamba alishinda. Akaniambia mamangu, naomba turudishe kesi nyumbani ili tukaongee vizuri haya mambo tuachane na, kwa sababu Yesu unisaidie, na turudishe kesi nyumbani. Alivyoona ule wakati umepita, akaenda akakaza hukumu ya kunipa talaka ili tu aipate nyumba, ili tu aipate nyumba, ili tumejenga wote, tumejenga wote, tumejenga wote. Baada ya nyumba kuvunjwa, mimi ni mpishi, najishughulisha mambo ya upishi, tena ni mama ntilie. Nilikuwa nimejikusanya kusanya hela kidogo huko, nilikuwa nataka kujiendeleza kununua vyombo vyangu. Na kesho kutwa ndio nilikuwa nataka niondoke niende Dar kwenda kuvichukua hivyo vyombo. Kwa hiyo nikawa nimetunza hela kidogo huko ndani ili niende sasa hiyo safari. Lakini sasa sijaiona tangia imetoka, nilikuwa nimeweka kwenye kabati ya nguo, nimekuta nguo amezivurumua kabisa zimebaki chini. Alafu hiyo hela sioni. Milioni 3. Yaani hata hatuna mahali pa kulala, hatuna kabisa.
Bariki Mwambapa ambaye alikuwa mume wa Tumaini amesema kwamba ni kweli alishampa talaka mwanamke huyo na anachotekeleza ni amri ya mahakama na nyumba hiyo inatakiwa iuzwe kutokana na mwanamke huyo kukataa kuhamia Mbeya ambapo ndipo alipokuwa akitaka kuhamishia familia.
Mheshimiwa, mimi sina makosa kwa sababu mimi nilimuoa mwanamke, nilikuja huku kabla hata sijaoa. Baada ya kufika kuoa nikarudi kuoa kijijini Tukuyu kule tulikozaliwa, tumekaa huyu tumeoa kitongoji kimoja, ubarozi mmoja. Baada ya hapo nikakaa miaka mitatu, nikaenda kumoa, tukafunga ndoa yetu pale Mbeya, usharika wa Foresti, kanisa la Kiruteli 2097. Baada ya hapo nikamleta huku, nimemleta huku, tumekaa hapa, lakini 2017 biashara yangu ikaharibika, ndipo nikarudi Mbeya. Niliporudi Mbeya kule nikakuta biashara ipo ya kufanya. Sasa nikasema sasa imefika wakati turudi nyumbani Mbeya, kwa sababu kule Mbeya mimi nimepata kazi ya kufanya.
Yeye akabaki hapa. Baada ya hapo nilipokuwa nakaa kule nikafika mwaka mmoja sasa, kule ni nyumbani, watu wananiona, wazazi wake wako Mbeya. Baadaye nikaenda kwa wazazi wao, tukafanya kikao kule kusema kwamba jamani, mimi nataka nirudi na mke wangu Mbeya, mnisaidieni ukweni huku. Wakasema muite, mimi nikamuita kwa gharama zangu Mbeya. Kule Mbeya akaenda, tukakaa kikao pale na ndugu zake kabisa. Mimi nimemkuta huyu mwanamke kwa kakake ni mchungaji. Tukakaa pale kikao, wakamwambia kwamba maneno ya mume wako ni sahihi, urudi Mbeya kwa sababu mume wako sasa anakaa Mbeya peke yako mwaka mmoja sasa. Akawakatalia. 21 tukaenda kwa baraza la usuluhishi. Wale wakasema kwamba sisi kama amekataa sisi hatuna maamuzi, nenda mahakamani. Mahakamani kule wakatoa maamuzi kusema kwamba kama mke hataki kukufuata basi yeye abaki huku, wewe uende Mbeya, kwa sababu sisi mahakama hatuwezi kumlazimisha mke wako aende Mbeya.
Hukumu iliyotoka inasemaje na ilitoka kwenye mahakama gani?
Hukumu imetoka kwenye mahakama ya mwanzo Maji ya Chai. Ikasema basi kama amekataa nyumba ile mgawane. Wakatoa 60% kwa 40, lakini kuna nyumba nyingine tumejenga kwenye eneo la halmashauri kule Mbeya ambao tunafanyia biashara, ili wakasema itabaki mikononi mwa mke wangu kwa sababu kama amebaki huko itaendelea kuwa anaifanyia biashara pale. Ndoa ilishavunjwa tarehe 23 mwezi wa 6 2023 mahakamani, mahakama mwanzo. Nilishamtoa mara ya kwanza akaondoka akaenda kukaa mahali pengine. Kwanza sio mimi, kumbuka anayemtoa hapa sasa hivi nyumba iko mikononi mwa dalali wa mahakama. Kwa zima nyumba iuzwe tuhamie Mbeya. Hata mke wangu sasa hivi akitaka kwenda Mbeya pamoja nami ni mke wangu. Hata kama kuna ndoa tutaambia wachungaji watutengeneze, maisha endelee, ni mke wangu huyo. Lakini anapobaki hapa, Biblia inasema lazima tuandamane. Akikubali, maana hata kwenye Biblia anasema watu wakinapoachana, wakikubaliana kurudiana, tunakubaliana tu.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Nisaidieni.